Okay, tunaendelea na kozi yetu na tumerudi kempu, tupo kambini tena na tunasoma coding. Leo tusome nini? Katika masomo yaliyopita tumesoma binary search lakini kinadharia. Njoo leo tuisome binary search kivitendo. Kwa nini? Kwa sababu tuna project nakumbuka. Lakini pili, mbele yetu kuna kitu kinaitwa binary search tree au kuna tree structure. Tunawezaje kukodi mti katika coding? Tunataka tuuchore mti kwenye coding. Ili uchore mti lazima ujue binary search. Kwa nini tunatumia? Ili nikikupeleka kwenye linked list nikaibadilisha nikaifanya iwe tree, itakuwa ni rahisi kuelewa kwa sababu fikira yake ni ya binary. Upo eh? Mfudenge nimemchanganya. Iko hivi, katika kusearch ndani ya array tumesema kuna mfumo unaitwa linear search ambapo una search array moja moja. Mimi nitaandika kwanza array ya kusearch. Nitamwambia kwa mfano int, tuite nini? Tuite kwa mfano data. Mimi nitaambia int data. Okay, mimi nimeandika array hapa inaitwa data. Ndani yake nimeandika 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, mwisho 100. Tufanye, mimi nataka nitafute namba labda 40 au namba 70 au namba yote katika hizi. Katika mfumo wa linear search una search array moja moja, maana yake utapita hapa, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapa mpaka uje kuipata 70. Maana yake utacheza, utazunguka kama mizunguko 7 katika 10, kwa sababu hii ni array ina index 10. Mzunguko ni mrefu. Kwa kompyuta namba 10 ni nyepesi, of course index 10 hiyo ndani ya sekunde imefikwa, chini ya sekunde. Lakini chukulia una index milioni, yani data zako hizi moja mbili zimefika mpaka milioni. Maana yake wewe unataka kuitafuta kwa mfano, pia unataka kuitafuta namba milioni, maana yake utafanya mizunguko mara milioni. Hapa ikaonekana kuwa linear search ina aibu, kwa hatuwezi tukatumia linear search. Wakaja na mfumo mwingine. Of course kila mfumo una faida zake na madhara yake. Wakaja na kuna faida zake na aibu zake tuseme, sio madhara. Wakaja na mfumo mwingine unaitwa binary search. Binary search badala ya kusearch moja moja inakuwa hivi, tunapoanza tu kusearch tunakata kati hizi variable, hizi index. Index hizi 10 hizi zote kwa zote. Kwa hiyo tunaanzia kati, kwa hiyo itakuwa 5, tutaanzia kwenye 5. Kwa mfano hapa inaweza kaanza kwenye 50 pap. Kwa tunaambia wakati search inaanza, kitu cha mwanzo anza kwenye namba 50. Ukifika kwenye 50 angalia, je, namba ambayo sisi tunahitaji iko kulia au kushoto? Kama ipo kulia huku, hii index ya kwanza ifanye hapa, iweke kwenye 60. Halafu tafuta katikati ya hizi namba zilizobaki huku. Atafanya hivyo mpaka atapata namba ambayo sisi tunahitaji. Of course hapa nimekuchanganya eti. Yaani iko hivi, binary search tunapambia atafute kitu, anaanzia kati. Hapa hajapata atakuja kati hapa. Hajapata atakuja kati hapa. Kwa mujibu wa nini? Ili ujue kwa mujibu wa nini lazima ujue hivi vitu vinaitwaje. Katika binary search tuna majina tumeweka au kuna majina yamewekwa. Hii index ya 0 ya mwanzo inaitwa low, na hii ya mwisho kabisa inaitwa upper, na hii ya kati inaitwa mid. Upo eh? Kwa hiyo inakuwa hivi, tunawaambia hivi, ili apate kati maana yake lazima tuzigawanye hizi, ndio? Tutaambia hizi 10 zigawanye ili upate kati. Kwa hiyo tutaambia hii index 0 ukijumlisha hii index ya mwisho igawanye, anza kwenye majibu ambayo index ambayo unapata jibu lake. Yani maana yake akigawanya atapata labda hapa 5, kwa maana yake ataanza kwenye index ya 5 badala ya kuanza kwenye index ya 1. Na ndio hivyo hivyo. Sasa inakujaje? Kama atakuwa data hapa hajaiona kwenye 50 kaja hajaiona, tutamwambia angalia hiyo namba ambayo sisi tunaitafuta ni kubwa zaidi ya 50 au ni ndogo yake. Kama ni kubwa zaidi, maana yake angalia kuanzia huku. Anaangaliaje? Maana yake itabidi hii low tuisogeze, si ndio? Tumwambie hii low sasa hivi anzia hapa. Na kwa nini tunaisogeza? Tunaisogeza kwa sababu ili apate uwezo wa kuipata katikati ya namba hizi zilizokuwepo, yani apate ukatikati wa eneo hili. Yani hapa katikati wapi? Ili ujue katikati wapi, maana yake lazima ufanye mahesabu yale yale, maana yake 60 atajumlisha na 100 atagawanya ili apate katikati. Kwa hapa ataipata 80 ndio namba ya kati. Upo eh? Kama itakuwa ndogo, maana yake iko huku kwa mfano, sogeza hii 50 hii hapa ishushe huku, iweke hapa 40. Kwa maana yake akishaileta hapa vile vile ataangalia kati ya hizi katikati kwa wapi. Kwa hapa taanza. Kwa inawezekana ikapatikana hapa katikati kwa wapi? Itakuwa ni hapa eti. Hapa kupata kati, sasa hivi tuko kwenye 40. Hapa ndo mwanzo, hapa ndo mwisho. Kagawanya. Hapa kuna 2. Of course hapa kuipata katikati ni tofauti na hapa. Kwa sababu hapa ndani yake kuna ngapi? Kuna 2. Wakati huku ndani yake kulikuwa kuna 3. Kwa hiyo tukipata katikati hapa. Lakini mizunguko pamoja na hivyo itapungua tofauti na mizunguko ambayo ya mwanzoni ilikuwa ni mingi. Tofauti na linear search mizunguko itakuwa mingi. Kwa maana yake hapa katika kuitafuta namba 40 Badala ya kutafuta mara 4 atakuwa ametafuta labda mara 3. Mfano hapa kwenye 80, badala ya kuitafuta mara 8, yeye hapa ataitafuta kwa mara 2 tu kwa kupitia binary search. Sijui umenielewa? Okay, njoo tuandike sasa kodi namna gani tunafanya binary search. Okay, tunaandikaje? Tunatakiwa tupate variable kama zifuatazo. Tunatakiwa tupate variable ya mwanzo, tupate variable ya mwisho na tupate variable ya kati. Mimi nitaandika Kiswahili nisikuchanganye, sikwambie loa wala nini. Manake mwingine kodi ikishapanda inawezekana akakuuliza bwana, sasa hiyo umesema hapo 10 inaloa, inaloa vipi yani? Kwani kwenye kompyuta kuna mvua? Okay, sitatumia majina yetu, hatutaki kutumia loa wala nani wala nani. Okay, nitafanya hivi. Nitawaambia kwanza kabisa nitatengeneza variable zangu ambapo variable ya mwanzo itakuwa ni mwanzo array. Kisha nitakuwa na kati, mwisho nitakuwa na mwisho. Ili nisikuchanganya. Tunaandika Kiswahili, si ndio? Ya tuishie hapo kwanza. Vitu vingine tutaongeza kidogo kidogo ili nisikuchanganye. Wakati tunaanza kabisa, mwanzo itakuwa na nini? Mwanzo, index ya mwanzo itakuwa nini? Of course haraka haraka index ya mwanzo ni 0, si ndio? Kwa maana yake itakuwa ni 0 of course. Kwa 0. Index ya kati iache, itakuchanganya. Njoo andike index ya mwisho. Ya mwisho itakuwa nini? Ya mwisho ni hii huku. Index ya mwisho kabisa. Ili nisikuchanganye kwa sababu nitakwambia hiyo kaza toa kaza itakusumbua. Njoo tuiandike index ya mwisho, maana yake hapa tunacheza na mizunguko. Upo ya mizunguko mingapi? Mimi hapa nitaandika index variable nyingine mpya ambayo inahusu mzunguko, nitamwambia labda nitaita loop. Loop maana yake mzunguko. Okay, nitamwambia hapa mfano sawa sawa hizi ni 10, kwa mizunguko ipo 10. Kwa nitamwambia hii ya mwisho sawa sawa loop minus 1. Minus 1 kwa nini? Ili tuipate hii ya 9. Upo, kwa sababu hii kompyuta inaanzia 0, si sawa? Na sisi hapa tumeanza kuhesabu kuanzia 0. Sasa nataka tuipate hii ya 9, index ya 9. Kwa hiyo itakuwa ni minus 1. Kwa hiyo tumeandika kodi yetu ya mwanzo, twende chingine. Njoo tuandike kodi ya kati ambayo ndio muhimu. Kati inakuwaje? Kati inakuwa hivi, ama kati itakuwa sawa sawa. Tunataka tupate katikati ya hizi, unadhani tunaipataje? Itabidi tuchukue hii, tuijumlishe na hii, tuigawanye ndio tupate kati. Kwa hapo tuambiaje? Of course hapa tujumlishi namba, tunajumlisha index. Take care, kuna index na namba. Okay, kati itakuwaje? Itakuwa hivi: mwanzo jumlisha mwisho gawanya kwa 2. Upo? Weka kwenye mabano ili kuondosha error. Kwa nimwambia hivi, hii index ya kati itakuwa mahesabu yake ni mwanzo jumlisha mwisho gawanya kwa 2. Maana yake index ya mwanzo ijumlisha na index ya mwisho, ambapo index ya mwisho hapa itakuwa ni 9. Kwa 0 jumlisha 9, alafu igawanye kwa 2. Kwa maana yake akigawanya kwa 2 atapata namba ngapi? Index ya 5. Kwa atakuja hapa kwenye 50, ndio mwanzo wa kodi. Upo eh? Okay. Sasa sheria hii inatakiwa ijirejerejee kila anapofanya loop, anairejea hii ili aweze kufanya mahesabu vizuri, kwa sababu kuna kipindi atakuja hapa atakuwa data hajaiona, kwa atasogea hapa. Akisogea hapa maana yake itabidi tumwambie sheria hiyo hiyo, bwana, hii aijumlishe na hii agawanye ili apate katikati ya namba hizi zilizobaki hapa kati. Kwa hapa lazima hii tuingize ndani ya loop. Tunaingizaje? Tuitoe. Hapa nitaitoa, nitaingiza ndani ya loop. Kwa hapa nitamwambia do, nitatumia loop ya do while. Kwa nini? Kwa sababu mara mwanzo kodi ndo inapoanza, inaanza na sheria hii. Kwa maana kama kashapata data atatoka hapo hapo, si ndio? Kama hajapata ataendelea. Kwa nitaambia hivi do, kisha nitaambia do while, do while, sharti nini tutajua huko mbele. Kwa hapa nitaambia do, kwa mwanzo kabisa atafanya sheria hii. Okay, hapa maana yake inamaanisha hivi, kati itakuwa ina namba 5. Kwa maana nataka nimwambie kama hii kati hiyo index ambayo imekuja hapo, index ya 5, kama ndio imebeba namba ambayo mimi naikusudia, basi tuambie au toka kwenye loop au tuprintie hiyo namba. Kwa hapa nitaambia nini? Nitaambia if, of course moja kwa moja inakuja if nini? Take care if nini? Kwa maana hapa atakuwa weke if number ambayo nitafuta. Hata tuweke int nyingine ambayo itawakilisha namba ambayo tunaitafuta, int number sawa sawa. Kwa mfano tutafuta nini? Tutafute namba 50, tuanze na 50. Mimi natafuta namba 50 ya kati. Maana hapa atakuwa ifanye loop mara moja tu. Okay, nitaambia if number sawa sawa bin kati. Kwa nini naambia bin kati? Kwa sababu kati hapa ndio ina namba ya index ya katikati ya array hii ambayo tulikuwa nayo. Take care.
Uandishi huu tofauti na bin cat sawa sawa, if bin cat sawa sawa namba tofauti na namba sawa sawa bin cat. Hapa sisi tunaitafuta namba katika array. Ukigeuza maana yake unageuza matokeo, unaweza kutopa chochote, ukaanza kukulika huko siku kucha. Hakikisha unaandika kwanza namba unachokitafuta, pia unakitafuta kwenye array. Okay. Kwa nimwambia kama hii namba itapatikana kwenye array ambayo iko mbele hapo katikati, nini cha kufanyika? Cha kufanyika tumwambie kwa mfano nini? Printf, mimi nitamwambia printf, nitamwambia namba ni d imepatikana katika, hapa nitamwambia namba 50, hapa nitaweka array ya namba. Hapa namba 50 imepatikana katika mzunguko, namba tunayo, mzunguko unapata wapi? Mzunguko hii loop kama itatimia maana yake itaendelea ku loop. Kwa maana hapa naweza kuifuatilia. Hapa naifuatiliaje? Acha tuandike int i, hapa kuna i, si ndio? Yeah, int i sawa sawa. Acha niandike idadi ya mizunguko, idadi int idadi sawa sawa, tutaanza na 0. Alafu hapa nitamwambia idadi plus plus. Of course hiyo idadi plus plus sio muhimu, tunafuatilia tu hii loop tujue inafanya mzunguko mara ngapi. Kwa hapa tumeweka idadi sasa inazidi kila baada ya muda inazidi. Kwa hapa tutaambia namba kisha idadi. Okay, kodi ya mwanzo imeisha. Okay, kodi iendelee mpaka muda gani? Kodi iendelee madamu hii ilivyo, maana yake itakuwa inasogea, itafika hapa. Kwa mfano kama imekuja hapa, data ipo huku, itasogea hapa. Kwa hiyo itatafuta hapa, data ipo huku tena itasogea tena hapa, itatafuta hapa, data ipo huku itasogea tena hapa, mpaka mwisho wa siku zitakutana hizi. Kwa hapo tutaambia madam nini? Hapa aendelee na loop madam hii mwanzo madam mwanzo ni ndogo au sawasawa mwisho. Yaani madam mwanzo ni ndogo au sawasawa mwisho, ndogo ya mwisho au sawasawa yake. Iendelee kwa sababu nataka tutafute namba. Nadhani mpaka kiipata sawasawa ya imetosha pia. Kwa ndio maana tukasema hata kama ikiwa sawasawa maana yake imeisha, kwa sababu ikiwa sawasawa maana yake hapo loop, maana yake inamaanisha zimekuja zimekuja zimekutana. Umenipata? Yaani hapa ilikuwa imekuja, tumekuta hapa ipo, labda ipo huku, ikaja hapa. Haipo, maana yake itakuja hapa. Haipo, itakuja hapa. Haipo, itakuja hapa. Maana yake itakuja mpaka mwisho wa siku zitakutana hizi. Kwa mwisho wa siku itafika hapa. Kwa hapa zimefanana index, yani index ya lower ilikuwa 0, sasa hivi imekuwa 9 na yenyewe na hii imekuwa 9, kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Na kama tujaekea sheria hiyo, maana yake mwisho wa siku hii lower itakuwa kubwa zaidi ya nini? Ya upper. Kwa take care. Lazima tumwambie bwana, ukifika level hiyo, ukiona hivyo ujue namba haipo, usiendelee. Usiendelee, utaharibu mambo. Kodi imeisha, kodi ya awali imeisha. Okay. Njoo tuangalie. Hapa tunatakiwa tukifanya tukirun moja kwa moja itupatie namba 50. Sababu tunatafuta namba 50, moja kwa moja ipatikane namba 50. Kwa maana katika mzunguko wa mwanzo tu. Run. Oh, mimi nimeandika nini tena? Hii ni data cat. Data cat. Okay, run. Kwa nini inaendelea? Kwa sababu hatujaweka break. Kwa mwambie yake break, kwa sababu loop si haina mwisho. Kwa mwambie hapa break. Break. Ukipata fanya break. Stop. Run. Atakwambia namba 50 imepatikana katika mzunguko wa ngapi? Mzunguko wa kwanza, umeona? Hapa tumeandika nini? Imepa, sio imekaa. Imepatikana. Imepatikana katika mzunguko wa kwanza. Naweza kaambia tu. Okay. Kama ningetumia linear search, maana yake namba 50 hapa ningeipata kwenye mzunguko ngapi? Mzunguko wa 5. 1, 2, 3, 4, mzunguko wa 5. Kwa tumepunguza idadi kadhaa. Mwingine ataniambia okay, tuweke labda 30. No, take care. Hapa sasa hivi ukiweka hamna tutachokipata kwa sababu hujaweka sheria nyingine hapa. Sheria hapa wewe umeweka ni moja tu, ndio? Kwa lazima uweke sheria zaidi. Hapa kuna if, kuna printf, afu kuna break. Kwa hapa acha tuweke block. Tutaweka uzio ili kodi isipenye nje. Kwa tumewekea uzio ili kodi isifanyaje, kwa sababu kodi ipo kama maji. Ukikosea inapenya. Hii if ipo kama maji kodi yake. Okay. Kama imekuja hapa namba inayotafutwa haipo, nini cha kufanyika? Nimekuja hapa kwenye 50, namba inayohitajika haipo hapa. Anatakiwa afanye nini? Ndio sheria nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo atamwambia hivi, kama haipo, jua akamwambia if Unaweza ukaandika if else au if imetosha, else if au if else, if else if au if ukaendelea. Okay. Kama namba hiyo haipo kivipi? Yani kama namba, yani kama kaja pale kaikuta namba haipo, kwa maana itakuwa namba ima kubwa au ndogo. Tufanye ni kubwa. Okay, kama namba ni kubwa, yani namba ambayo sisi tunaitafuta ni kubwa zaidi ya data kati. Kama namba ambayo sisi tunaitafuta ni kubwa zaidi ya data kati, ndio nini? Maana kaja hapa kwenye 50, sisi tunatafuta labda namba 60 au 70 au 80. Yeye kaja kwenye 50 kakuta hiyo namba hivyo. Kwa hiyo naambia iangalie hiyo namba ambayo sisi tunaitafuta. Ni ngapi? 70. Maana yake ipo huku. Itabidi sasa hii lower hii iliyokuwa hapa, si lower ilikuwa hapa, aisogeze ije hapa kwenye 60. Kwa nini? Ili atafute katikati kati ya 60 na 100. Kwa hiyo tuambia isogeze hapa. Tuambiaje isogeze? Tuambia hii mwanzo itakuwa hapa mwanzo. Ya, itakuwa mwanzo kwa sababu tunaisogeza. Kwa maana yake hiyo mwanzo itakuwa sawa sawa kati. Ukimwambia sawa sawa kati, maana yake itakuwa index ya 5. No, sasa nataka ya 60 kwa sababu hii kashaifika ya 60. Kwa maana itakuwa kati plus 1. Kodi imeisha. Tumalize kabisa na kodi ya pili kama itakuwa nadharia ya pili. Nadharia ya pili nini? Else. Else hapa nikuuliza ina maana gani? Ina maana hivi, kama itakuwa ni ndogo sasa, hii namba kaja hapa kaikuta ndogo, ipo huku, haipo huku, ipo labda 40, natafuta 40, ipo huku. Kwa maana inatakiwa hii hapa ndo isogeze. Kwa utaambia hivi, else kama iko kinyume, maana yake tufanya hivi, hii mwisho sawa sawa kati, pia vile vile kati. Kwa maana ataipa namba ya kati index ya 5, lakini haipunguzie minus 1, si huku. Maana itakuwa nini? Kwa maana hiyo kati haipunguzie, iwe minus 1. Kwa maana itakuwa kati minus 1. Kwa maana atasogea hatua moja nyuma, kwa atasimamia hapa. Ataanza kutafuta hiyo namba ambayo sinahitaji katika namba hizi mbili ambazo zimebaki hapa. Hajaipata, atafanya hivyo hivyo, wewe mzunguko utaendelea. Ina maana gani? Maana hivi. Sasa hivi tumetafuta namba 50. Tumeiona mzunguko wa mwanzo. Tufanye labda tutafute namba ambayo ni kubwa. Tutafute namba labda 80. Nikitafuta namba 80 hapa, madamu hamna namba 50 kaja hapa hajaiona, maana si atasogea hapa. Akisogea hapa maana yake atagawanya, atajumlisha namba ya index ya hii na index ya hii, kisha atagawanya ili apate nusu, kwa maana nusu atapata 80. Inamaanisha hivi, mzunguko wa pili tukisema tuitafute 80, mzunguko wa pili hapa itakuwa anaipata 80, maana 80 itapatikana kwenye mzunguko wa pili tu. Njoo tumwambie, tujaribu. Tumwambie bwana, tuprintie, tutafutie namba 80. Inatakiwa 80 hapa tuipate kwenye mzunguko wa pili. Kama itazidi maana yake inamaanisha kuna kitu hakijakaa sawa. Anasema namba 80 imepatikana katika mzunguko wa pili tu. Wakati linear search ilibidi mzunguke mara ngapi? Mara 8. Okay, njoo tutafute namba ngapi? Kwa mfano tafute namba 60. Mwingine ananiambia namba 60 kwa mfumo huo maana yake itakuwa mzunguko wa pili. No, sio mzunguko wa pili, maana yake ikitoka hapa itakuja 60. Ni lower ndo ambayo itakuwa 60, lakini sio ile mid. Ile mid itakuwa imehama. Kwa kama mid itakuwa imehama, maana yake hapa mid itakuwa ni 80. Kwa hapa namba hataikuta katika 80. Kwa kama hataikuta, sisi tumwambia 60, kwa maana atarudi nyuma. Kwa maana itakuwa ipo huku. Kwa maana atasimamia hapa. Maana yake ili tuipate 60 tunahitaji mizunguko mitatu. Njoo tumwambie tutafutie namba 60. Unaona? Yeah, anatuambia 60 tuipata kwenye mizunguko mingapi? Mzunguko wa 3. Ndio hivyo hivyo binary search ndivyo ifanyavyo kazi yake. Somo jepesi ila kidogo lipo linachanganya kama hujakuwa makini. Kwa anza na mimi tangu mwanzo, fanya mazoezi. Hakikisha unafanya mazoezi. Na njia nzuri usifanye mazoezi kwa sababu uko advanced. Kabla hujanifuatilia, chukua fikra. Fikra ni nini? Fikra ni kwamba si hapa tuna namba hii ya mwisho na hii. Tunataka tunapoanza loop tuanzie kati. Mwingine ataniambia kwani array mimi naweza kuanzia kati bila loop? Of course unaruhusiwa kuanzia kwenye array, unaruhusiwa kuprint index yote. Wewe mwambie mwanzoni anza kuprint index ya kati. Alafu kama hujaikuta sogeza nyuma au sogeza mbele. Tengeneza hii algorithm pasina kufuatilia somo, kwa kuelewa tu mfumo wake. Ushapata nadharia, tengeneza. Ukishindwa njoo angalie somo. Hapo utaelewa somo kiwepesi zaidi. NK Computer Training, be more than professional.